Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha kuanzia Alhamisi hii hadi Jumapili kila siku saa 9 jioni. Ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kula matunda. Kila mmoja aje na matunda mazuri unayoyapenda kula: ukimwi, kansa, kisukari, presha, umaskini, laana, magonjwa, kutokuolewa, mikosi, kukataliwa na matatizo yako yote utayaacha. Utakula matunda nawe utabarikiwa, utaolewa, utajenga nyumba, utazaa, utapata biashara, utafanikiwa sana.
Tunaingia katika ibada ya celebration. Hii ni ibada ya mashangilio. Biblia inasema kwamba naye akaiona kwa mbali na akaishangilia. Na ile hukumu iliyokuwa imeandikwa Wayahudi kwenda kuuawa ilibadilishwa, na badala ya Wayahudi kuuawa wakaingia katika kushangilia. Wiki hii na wiki ijayo tunakuwa na ibada ya matunda na ibada ya mto Jordan, ni ibada ya mashangilio. Na kwa hiyo Mungu akaniambia tutashangilia ndoa zetu, biashara zetu, uchumi wetu, afya zetu, na kila mmoja make sure umekuja. Hii ni ibada ya Jumapili ya matunda na Jumapili ile nyingine ya mto Jordan. Kila mmoja unayekuja uje na filimbi. Kama unaweza kubeba ngoma, haya njoo na ngoma. Una vuvuzela, una vitu vyovyote vinavyofaa kwa ajili ya kupiga kelele na shangwe. Tutaingia kibabe, sisi hatuingii, tutadumbukia kwa mbele, tutadumbukia kwa nyuma, tutadumbukia juu, tutadumbukia kila sehemu. Make sure umekuja wiki hii na siku ya Jumapili. Sniper One hapa Flash Radi, Oma la Jiji, Nabii Mjanja alipakwa mafuta kijanja. I love you. Ni shabiki namba moja wa timu yako.
Wengi wamekula matunda wakapata shuhuda zao. Nawe sasa ni zamu yako. Jumapili hii tutakuwa na ibada moja tu kuanzia saa 1 asubuhi na chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote.
Kuja hapa nilikuwa na HIV ambayo ni ukimwi, nilikuwa na sukari, nilikuwa na pressure ya kushuka, nilikuwa na ugonjwa wa kukaukiwa damu na kupata kizunguzungu tu na kutembea siwezi.
Kwa muda wa miaka mingi.
Nilikuta watu kwamba kulikuwa kuna ibada ya kuvuka mto Jordan.
Hiyo ni Jumapili ya sasa ya kuvuka mto Jordan.
Ndio. Ndio. Hawapenda kuvuka huo mto. Nikasema maana kama sina, maana kama na nguvu. Nikatoka nikatembea kweli, nikapanga foleni, nikavuka, nikaja tukakaa na matunda nilikula. Nimekaa ukasema kwamba kila mtu akacheki matatizo yake.
Baada ya kuvuka mto Jordan na kula matunda, kila mtu aende akatende kwa daktari.
Ndio. Nikaenda kucheki. Nikamwambia mimi nataka kucheki sukari, pressure na ukimwi na wingi wa damu. Wakanambia sawa basi leo tutoe mshipa mkubwa ili tuchukue damu ya kutosha.
Wapo.
Nikamwambia sawa. Wakatoa kwenye mshipa wangu mkubwa. Wakati ule anachoma sindano ule nesi akanambia, mbona una damu nzito, alafu yaani damu yako ni nzito. Nikamwambia mimi sijui.
Akiwa anamaanisha kwamba damu yako ni nzuri. Damu nzito wataalamu ni damu nzuri, si ndio?
Nzito.
Nyepesi ni damu mbaya. Uwe na damu nzuri katika jina la Yesu.
Basi akanitoa akasema basi kaa pale usubiri. Nikaa nimekaa, nikaitwa. Nilivyoitwa nikaambiwa kwanza hongera. Nikasema tu asante. Sababu nilikuwa najua kwa sababu yale maneno yote hamkuwa pale na mimi nitakuwa nimepona. Basi nikamwambia asante. Wakaniambia pressure yako iko sawa, haina shida, sukari haina shida, mbona HIV hamna?
Baba ananichukua katika ulimwengu wa kiroho, naingia kwa mwanamke ambaye namwona na mkono mmoja, namwona na mkono mmoja. Namuuliza Mungu, nini maana mkono mmoja? Mungu ananiambia huyu mwanamke ana ndoa, lakini ndoa yake haijasettle. Wanajaribu kukata ndoa yako. Mungu ameumba watu wawili, mkono mmoja inamwakilisha mkono mmoja inawakilisha mwingine. Yeyote anayetembelea mkono mmoja, pokea mikono miwili katika jina la Yesu. Napokea. Fire, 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 fire.
Achia hatima yake, achia hatima yake. Kokote mlikomfunga huyu bwana funga, anafunguliwa, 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 anafunguliwa. Fire, fire, anafunguliwa na anafunguliwa katika jina la Yesu.
Yes sir.
Natangaza Esther anatoka Tabora.
Oh yes.
Kokote alikomfunga kule kwa wakwe, naita roho yake irudi. Unafahamu mtu anaitwa Neema?
Ndio dadangu.
Unafahamu mtu anaitwa Josephine?
Mimi mwenyewe.
Unafahamu mtu anaitwa Eliasi? Unafahamu mtu anaitwa Christopher? Watu wananiroga.
Your name is Joshua Makondeko, the sniper wa Fresh Land, nabii uliyezaliwa kwa ajili ya kututabiria. Tutabirie.
Kwanza leo mtafurahi, kwanza leo mtapokea. Naachilia ndoa, naachilia baraka, naachilia pesa, naachilia uchumi. Name of Jesus, Jesus, Jesus. Nani yuko Tabora?
Ukweni kwangu.
Teddy ni nani?
Teddy mama mkwe wangu.
Mama mkwe unaelewana naye?
Alishafariki.
Alishakufa.
Ndio.
Mizimu ya huyo mama inatesa maisha yako. Umeelewa nachongea lakini?
Ndio baba.
Maana kwa na mume wako ni kwa na mume wako.
Ndio.
Somebody Daudi, Daudi ni nani?
Ni David mume wangu mimi.
Mume wako wewe. Kuna mtu mmoja anaroga.
Oh yes.
Hivi naweza nikawatabiria watoto wa baba.
Yes. Nabii wa Mungu.
David, Daudi.
Ndio baba.
Ni mume wako.
Ndio baba.
Yuko wapi?
Amefungwa na wanawake wengine, hayupo ndani ana wiki mbili.
Nimesemaje? Nimesemaje?
Yes.
Namuona anatembelea mkono upi?
Mmoja.
Daudi amezaliwa Tabora na amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1990. Na wewe na Daudi mmepishana siku moja. Wewe umezaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 1990.
Wewe ni Roho Bwana. Profesa. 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 Ay, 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 ay.
Kila spiritual husband wa unaota unafanya mapenzi na wewe ni roho zinazokufuatilia ambazo zimefunga usiweze kukaa kwenye ndoa.
Amina baba.
Unaingia kwenye ndoa unatoka. Unaingia unatoka. Unaingia unatoka. Unaingia unatoka. Unaingia unatoka. Naitwa the sniper one. Utaolewa mara moja na utatoka tena.
Ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.